Mzee wangu. Okay. Warembo wapo wengi pia kwenye awards. Huyu ni mwingine ambaye niko naye hapa. Shoti atuambie anaitwa nani, yupo kwenye category gani, anasoma kozi gani ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha, then maswali mengine yatafuata. Mambo?
Poa.
You good?
I'm good.
Unaitwa nani, unasoma kozi gani ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha?
Naitwa Rahma, nasoma kozi ya Banking and Finance.
Okay, FB.
Yes.
Okay, sawa. Unashiriki kwenye IAA Awards kwenye sehemu gani?
Nashiriki kwenye category ya Best Designer.
Best Designer. Nyinyi ndo mnavalisha watu. Mimi nataka naamini wewe design vipi, fresh? Au una design wanawake?
Wanaume, wanawake, wote.
Ah, sawa. Rahma, hem tuambie, kuna designers wengine ambao pia wamechukua form kwa ajili ya kuwa nominated kwenye hizi tuzo na mpaka sasa hivi tuko nao. Wewe una kitu gani cha tofauti ambacho kitatushawishi sisi hapa tukupigie kura wewe Rahma, tumwache mtu mwingine ambaye yupo kwenye category kama yako?
On top of all, kwanza kuna kazi nyingi za uhasibu ambazo nimeshafanya. Ya, kwa hiyo jina ninalo na kazi zinaonekana. Ya. Na mbali na hapo pia, yani apart from designing men and women, pia naweza nika design ukumbi, yani na ideas nyingi. Naweza nika create poetry, naweza nika na
Okay, sawa. Umesema kuna kazi nyingi ambazo umezifanya ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha. Ukitajia hata mbili tu ili mtu akisema, "Oh, ile kazi ilikuwa ni nzuri, kumbe alitengeneza huyu," anapata nguvu ya kukupigia kura.
Okay, nilishiriki kwenye Miss IAA.
Ulivalisha.
Eh, nilivalisha kwenye Miss IAA, alafu pia kwenye Freshers. Yeah.
Okay. Sawa, bwana Rahma ana CV yake imejaa sana, best designer. Yupo kwenye kile kinyang'anyiro. Mtu akitaka kupate kwenye mitandao ya kijamii aone baadhi ya kazi zako na kuvutie pia afanye voting for you, anakupataje kiurahisi zaidi?
Instagram natumia Raxmo 0110.
Rax ya X au ya S?
Rax A R A X.
Mo.
Yeah.
Alafu mtandao mwingine haupo, ni Instagram.
Instagram peke yake.
Na mtu akitaka kuvote for you now?
Yeah, voting the system haijakaa sawa, lakini system ikikaa sawa ndio hivyo, unaenda kwenye best fashion designer, una click pale na utaona pale categories za tofauti tofauti, utaona pale Raxmo.
Rax Mo, unyama ni mwingi sana jioni ya leo. Mimi naitwa Modoo Mr. On Air, man of the match. Bado napiga stories na washikaji zangu na warembo pia ambao ni nominees kwenye IAA Awards. Ndio. Nishakutanaga na picha moja kali. Nikauliza nani kachora hii? Nikaambiwa huyu jamaa ndo amechora. Uzuri wa bahati mwana aliniambia tu yule ndo amechora. Uzuri wa bahati leo for the very first time nimekutana naye. How do you feel kukutana na mimi live?
Ah, nimefurahi sana.
Lakini mimi na feel good sana kukutana na wewe live kwa sababu nilikuwa nakuona tu kwenye picha. Huyu jamaa ndo amechora hii picha bana, naonyeshwa vidole tu kwa mbali, lakini leo I feel so good nimekutana na wewe.
Na mimi nimefurahi sana kukutana na wewe.
Uzuri wa bahati yupo kwenye best arts and handcraft. Ina maana anachora pamoja na kudesign na kuchonga vinyago na vitu kama hivyo, si ndio? Tuambie.
Na deal na kuchora.
Una deal na kuchora tu peke yake. Okay, tuambie unaitwa nani, jina lako?
Naitwa Hussein Abdalla Saleh.
Watu kama nyinyi mnakuwaga na nicknames.
Ah, situmii nickname yoyote, natumia tu Hussein as Hussein, lakini nabadilisha tu katika ile double S na X basi.
Ah, Hussein.
Yeah.
Sawa, na upo kwenye best arts and handcraft, ndio? Kuna watu wengi sana wapo kwenye hiyo category afu wanyama kichizi. Wewe tuambie bwana, tukupigie kura wewe tumwache mwingine, kuna kitu gani special ambacho unacho?
Yaani kwa hivi hivi siwezi nikaelezea, maana ni mambo ya
Wewe tuambie picha zako hizi zina utofauti gani na picha labda za Joshua, labda na picha za mtu mwingine ambaye anachora. Wewe unachora picha za aina gani ambazo zitushawishi sisi tukupige kura wewe tumwache mwingine?
Yaani kiupande wangu napenda sana kuchora binadamu tu wa kawaida. Ila yani si deal na mambo yani binadamu as in full picture. Na deal tu na mambo ya uso. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akapita kwenye akaunti yangu akaja akajionea tu mwenyewe.
Sawa, mimi nikikutanaga na wadada inabidi niwape more attention zaidi, si ndio? Wanasemaga sasa hivi ni 50-50. Sawa, mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Nura.
Nura, wow, Nura amependeza sana. Tuambie unasoma kozi gani?
BFB.
Finance and Banking. Upo nominated kwenye category gani?
Niko kwenye Best Entrepreneur na niko kwenye Best Photogenic pia.
Oh, vipengele viwili. Kuna vitu gani ambavyo unavyo wengine ambao upo nao kwenye category moja hawana, ili vitushawishi sasa tukupige kura yetu tuache wengine?
In which category?
Kwa mfano tuanze kwenye photogenic.
Photogenic, well, first of all nakuwa nachukuliwaga as a model kwa makeup artists and photographers in Arusha. Ukiingia, ukivisit various pages utakuta my pictures.
Okay.
Yeah, nikiwa na different outfits, whether ni cultural, bridal and so forth.
Na hiyo category nyingine ulisema ni?
Entrepreneur.
Okay, na hiyo pia kuna vitu gani unadili na ujasiriamali wa aina gani?
Nguo za kike, za kiume in general, yeah.
Okay. Sawa, Instagram ndo kazi zako zinapopatikana, si ndio?
Yeah.
So mtu akitaka kukupata na kuangalia kazi zako Instagram unatumia jina gani?
Well, my personal account ni Nura_810 and business ni Nura Collection.
Nura Collection. Sawa, mimi naona kuna haja ya wana IAA kukupigia kura kabisa ili uweze kushinda. But if imetokea mnatangazwa pale haujashinda kwenye category hata moja, utachukulia vipi?
It's okay. Kuna kupata na kukosa, japokuwa hamna anaitegemea kushindwa. Yeah.
Kwa it's okay ikitokea kama umeshinda.
Nitakubaliana na matokeo though, lakini I wish to get. Hamna ambaye anakubali kushindwa. Asiyekubali kushindwa pia sio mshindani.
Na ukipata tuzo na dedicate kwa nani? Ushindi ukipata na dedicate kwa nani? Labda mama, baba, baby au nani? Whoever.
To all my fans.
Fans.
All my fans.
Your fans, ndio?
All wote.
Wote kabisa.
Wote kabisa.
Okay, sawa. Niko na Nura hapa. Nura, si ndio? Sijakosea. Ingia Instagram pia, lakini kwenye website pia kwa ajili ya kuweza kumpigia kura. Mimi niko ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha, bado napiga story nyingi sana na nominees. Tena kwaje?
Safi, sekwemo sana tu.
Uko poa? Sauti kidogo ya kuchangamka kidogo.
Fresh tu ese bro.
Unaitwa nani? Unasoma course gani na upo kwenye category gani?
Naitwa John John, nipo Oda 2. Yeah.
Ordinary Diploma of Accounts.
Yeah, ndio.
Upo kwenye category gani wewe?
Nipo kwenye category ya best photographer. Ndio.
Okay, photographers ni wengi sana wamekuwa nominated. Wewe una kitu gani special than wengine ambao wapo kwenye the same category na wewe ambacho labda kitatushawishi sisi tukupigie kura uweze kushinda?
Actually, I believe in creativity.
Okay.
Unajua tunavyofanya hizi kazi, creativity inahitajika. Sio kwamba una shoot picha ili mradi kumridhisha mteja, ila inahitajika kwamba uoneshe kitu cha utofauti, sio kila siku narudia kitu kimoja. Yeah, so I believe nitapita kutokana na utofauti nilionao katika kazi zangu.
Watu wakitaka waone kazi zako Instagram unatumia jina gani?
Natumia kama najiita kama Joe Photography.
Joe Photographer.
Ndio.
Kwa mtu akiingia haina underscore.
Ina underscore katikati kwenye Joe na mwisho. Ndio.
Watu wakitaka kukupigia kura sasa?
Kwenye kupiga kura unaingia kwenye link, then kwenye nominees pale kwenye categories ata link pale kwenye best photographer, then ataona nominees kwa chini, atakuta, atashuka chini, ataona John John na picha yangu pale, pamoja na ataona kuna ku vote na kuview. Akitaka kuangalia kazi zangu pia anaweza akaview kupitia pale, then akavote, then akasubmit kupitia namba yake ya usajili na jina lake.
Okay, sawa. Au jamani photographer, nimepiga naye story hapa pia. Anaomba mumpigie kura kupitia link ambayo itatumwa kwenye website ya chuo cha Uhasibu Arusha pale, itakuwa fresh sana. Mimi naitwa Modoo, niko na shahidi zangu hapa nominees wa IAA Awards 2022, napiga nao story nyingi kuhusiana na mchakato mzima wa kura tangu ilivyoanza na wamejipangaje kwenye hiyo siku ya final tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2022 ama vipi? Eh bwana, asante sana kwa muda wako bro.
Shukran sana.
Ah, poa poa poa. Niko na bro wangu pia hapa, atuambie anaitwa nani, then apakue minyama yake yeye mwenyewe kuhusiana na awards. Sasa wewe mimi nakukabidhi mic hapa flow.
Okay.
Unaitwa fulani, course gani, mtu akitaka kupigia kura na kazi zako pia anazipata wapi?
Okay. Yeah, kwa majina naitwa Joseph Wanyingise Mwangoshe, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo cha uhasibu Arusha. Fakati ni BIT 3.
Okay.
Yeah.
Mtu akitaka upo kwenye category gani?
Nipo kwenye category ya Best Entrepreneur.
Okay, kuna entrepreneur amepita hapa sasa hivi.
Ndio.
Kali sana, amejielezea vizuri. Kitu gani ambacho unacho special tofauti na yeye?
Ndio. Utofauti wa mimi na yeye ni kwamba vitu ninavyovifanya ninaamini ni unique zaidi kuliko hata vya kwake.
Okay.
Ndio.
Na mtu akitaka apate kazi zako?
Kazi zangu mimi utanipata kwa Facebook kwa jina la John Mwangoshe, lakini ukiingia Instagram utanipata kwa jina la John Mwangoshe.
Okay.
Na sasa hivi nimefungua akaunti yangu ya YouTube lakini bado sija upload chochote, maana nina plani kuangalia ni kipi nianze nacho na kipi kifuate.
Na wewe unafanya nini?
Mimi ni mtengenezaji wa keki za aina zote, na pia wateja wangu ni wanafunzi, kwa sababu huwa natengeneza kila siku cupcakes ambazo ni tofauti. Hata ukiipambanisha na Bakhresa leo lazima akapime, kwa sababu namkalisha, kwa sababu ni kitu ambacho nimeona kabisa kwamba utofauti wangu na wao ni nini, ili niweze kuokapai soko.
Unamkalisha au sio? Okay, na mtu sasa akitaka kukupigia kura kupitia system anaingia vipi? Mwelekeze kupiga kura.
Okay. Kwanza kabisa kuna linki ambayo inatumwa WhatsApp, ambayo hiyo linki nitamtumia kila mmoja mmoja ambaye anahitaji kunipigia kura. Kwa hiyo nikisha kutumia hiyo linki, utaingia kwenye linki hiyo, kisha utabonyeza.
Unyama ni mwingi sana jioni ya leo. Niko na ndugu yangu hapa bwana, amekula pamba, amenyuka pamba. Mimi naweza nikaguess bana, hata mwenyewe kuotea pia naweza. Hii category kama sio kwenye masuala ya fashion. Kama nikosea hata ni correct. Inakuwaje mzee wangu?
Ah, shwari kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samson Reminjao aka Kamodo.
Kamodo. Okay, Kamodo unasoma kozi gani mzee wangu?
Niko ODFB2.
Uko kwenye category gani kwenye IAA Awards?
Best Male Fashion Model.
I told you nigga kwamba yupo kwenye best fashion,
Best Male Fashion Model.
best male fashion model. Mule mule, yani sijaenda mbali. Hem, tuambie, nimepiga story na mamodo wengine pale wametuambia bwana wao watakwenda kuua na wanakwenda kuchukua hiyo tuzo ambayo wewe upo. Wewe una kitu gani ambacho kitashawishi sisi tukupigie kura tumwache mshikaji mwingine?
Kwa kweli kitu ambacho kinaweza kuwashawishi nyie muache mwingine mnichague mimi ni moja kati ya kazi zangu nitakazokuwa nazifanya.
Okay, kazi zako tunazipata wapi sisi?
Kazi zangu utazipata kwa kufuatilia page yangu on Instagram, natumia kamodo_nie, napatikana pale, utaona kazi zangu nyingi ambazo nitakuwa nazifanya pale.
Ah, okay. Kwa hiyo ina maana ushawahi kushiriki kwenye mashindano yoyote labda ili tuweze kupata ushawishi zaidi wa kupigia kura?
Ya, nishawahi kushiriki mashindano ya hapa chuoni ya Mr and Miss IAA na nilifanikiwa pia kuwa kati ya wale washindi waliokuwa top 5. Yeah.
Okay, sawa. Mfumo ni ule ule wa kupiga kura, tunaingia kwenye website ambayo linki itatumwa, alafu kule tunaenda kwenye best male fashion model, pale tutakuta jina la mshikaji hapa. Nani Njau?
Samson.
Samson Njau pale au aka Kamodo, na nickname zao pia zimewekwa, lakini pia na posta zile tunajaribu kuzishare pia aweze kupata kura nyingi. Nataka kupiga story na washikaji ambao tuko nao hapa nominees kwenye IAA Awards, then mpaka tunawamaliza. Bana, thank for your time mzee wangu. Hapo. Hey, niko na mwanangu hapa pia. Men in Black, si ndio?
Yeah, of course.
Sawa, tuambie unaitwa nani, unasoma kozi gani na upo kwenye category gani?
Eh bana, mimi naitwa Imran Juma maarufu kama Evara. Nipo kozi ya IT. Yeah, nipo kwenye category ya photogenic.
Photogenic ni wale ambao wanaappear vizuri kwenye pictures, si ndio?
Eh, of course, yes.
Alafu kwenye tuzo nimeona kama mpo watatu hivi.
Ah, si unajua watu wanaogopa, afu inawezekana labda wanaangalia kwenye category kuna akina nani. Si unajua wengine sio unyama mwingi.
Eh bana, sawa. Jamaa anasema unyama ni mwingi. Sasa nataka waconvince wanao pale kwamba hawa nipigeni kura mimi msipigie watu wengine. Kuna vitu gani ambavyo unavyo madini mengi kuliko wengine?
Eh bana, mi kwanza ni multi talented, wanaonijua wanalitambua hilo. Kwa hivyo ndio maana nasema kwamba wanipigie tu kura, japo tunajua kwamba ni ya kwetu tushachukua. Lakini kwa kukazia tu wanipigie kura, nina vitu vingi pia ni msanii, nafanya mambo mengi. Kwa hivyo wanipigie tu kura afu hii tuzo ije kwetu.
Alafu wewe na maana wewe ndo unaappear kwenye picha vizuri zaidi ya wengine chuo cha Uhasibu Arusha.
Ah, simaanishi hivyo, najua unaweza usiwe the best lakini unafanya kitu fulani kinakuwa unique. Picha zinapigwa nyingi lakini unapigaje?
Okay, sawa. Wewe photographer wako ni nani?
Ah, kuna jamaa mmoja anaitwa Wayne's Photo, Wayne's, yeah, yupo hapa hapa Arusha kwa Wayne's Studio of course.
Okay, sawa.
Yeah.
Waynes. Sawa, Waynes mimi nimefanya naye kazi, mwanangu sana. Anyway, nataka uniambie watu picha zako wanazipata wapi? Instagram wanazipataje?
Ah, bana mi Instagram natumia jina la Evara Official, yani Evara Official, haina underscore, haina nini, iko imenyoka tu pale Evara.
Inakuwaje?
Shwari.
Uko fresh kabisa? Hem, changamka kidogo.
Oji kabisa. Nimetabasamu kidogo.
Sawa, unaitwa nani? Unasoma kozi gani? Upo nominated kwenye category gani?
Mimi naitwa Grace Steven John kwa FB, nimenominate kwenye category ya fashion designing.
Designer.
Yeah.
Okay, sawa, mimi design nani wewe ambaye mkubwa tunamuona sasa hivi hapa chuo cha Uhasibu Arusha?
Ni design watu wengi, kuna Abubakar Sadiki, kuna Athmani, Watu wengi sana nimewa design.
Okay, Instagram unatumia jina gani?
Kwa majina nimetumia kwa jina la Billionaire Kid.
Billionaire Kid si Rich Mavoko?
Hapana, hilo ni jina langu la Instagram.
Lakini wewe Rich Mavoko wewe billionaire.
Ila lina underscore, yaani la kwangu lina underscore pale at Agrey himself.
Ah, sawa. Basi sawa, haina noma. Mimi nakuwish all the best. Nadhani watu wataingia kwenye mfumo watakupigia kura. Rudia jina lako tena.
Agrey John.
Na unatumia hilo hilo pia kwenye nominations.
Yeah, natumia Agrey John.
Sawa. Oya, mfumo uko wazi kabisa kwa Grey John pale, unaweza kuvote vizuri sana kwenye best designer jamaa. Amemvalisha Abubakar Sadiq. Anyway, mtafuatilia Abubakar Sadiq ni nani, utaangalia jinsi alivyomvalisha, si ndio? Okay, sawa. Simama tusimame kidogo bwana, unajua kukaa sana napo inakuwa changamoto. Niko na mwanangu hapa, unyama ni mwingi sana jioni ya leo. Ningetamani tushuke naye huyu nyau. Nampa nafasi ya upendeleo. Alafu atuambie anaitwa nani, anasoma kozi gani, lakini pia yupo nominated kwenye category gani. Inakuwaje?
Safi bro, niko poa kabisa.
Uko poa? Kabisa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Abdul Hafidh Ahmed Kimaro aka Kims.
Kims. Upo kozi gani na upo nominated kwenye category gani?
Niko ODPLM ya niko kwenye kigugumizi. Niko nominated kwenye Best Fashion Designer.
Okay, ma designer wengi wamepita hapa na wametamba sana. Wewe una kitu gani unique ambacho wengine hawana?
Na yani kitu unique, yani my fashion is different kusema ukweli, as you can see from starters even, yani nabadilisha nguo ambazo watu wengi hazipendwi na kuzitengeneza kuwa new deal yani. Yeah, that's it.
Okay, na Instagram watu wanakupata vipi? Wanataka angalia kazi zako na mtu gani ambaye wewe umemdesign hapa labda chuo? Umemdesign unasema okay, mkimwangalia yule mimi ndo nimemdesign yule.
Wa kwanza unaweza ukaenda kwenye Kent Nova Instagram ya huyo nimemdesign, ya pia unaweza kuona kazi zangu zingine kwenye Instagram account yangu Who's Kims.
Kent. Who's Kims?
Yeah.
Una uhakika wataweza kuiandika vizuri? Ambaye watajie vizuri.
Yeah, ataweza kuandika WHO unaacha nafasi IS then KIMZ Kims.
Okay, sawa. I say asante sana kwa muda wako mzee wangu. Sawa. Photogenic male ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, miongoni mwao pia ni huyu ambaye nimesimama naye hapa, si ndio? Atuambie anaitwa nani, Uziwe Bahati category yake nishaitaja hapa, alafu atuambie utofauti wake na watu wengine. Inakuwaje?
Kama kawa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Ibrahim Saidi aka Kent Nova.
Kwa ina maana wewe ndo chuo cha uhasibu hapa you look better kwenye picture zaidi ya washikaji wengine, si ndio?
Siwezi kusema hivyo but of course najiamini, I get that.
Okay. Okay, na kitu gani ambacho kitatubadilisha sisi mindset zetu kutoka kwenye kumpigia kura mtu mwingine alafu tukasema okay, tumpigie mwenetu hapa?
Mimi nachojiamini kwamba I switch na uniqueness, siwezi kubase kwenye labda style moja. Naweza kufanya labda old school, naweza kufanya new school na pia naweza kufanya labda kama modeling style.
Okay, ni picha yako moja ambayo ushapigaga imetembea sana ni ipi na wanaipata kupitia Instagram account ipi?
Kuna picha yangu moja I did it on a beach, ilikuwa sivaa shirt na ina kama like kama 300. Instagram unaweza ukanipata kama Kent_Nova.
Kwa mtu akiingia Instagram Kent_Nova pale anakupata wewe.
Yes, of course.
Ah, okay, sawa. Bwana, mimi nilikuwa na Kent hapa, nilimtambulisha mwanzoni kwamba ni best photogenic na maphotogenic wamepita wengi kinoma hapa. Ila yeye amesema yuko unique, anaweza kuswitch na anaweza akapiga picha za kama model, old fashions pia. Huo ni unyama ambao ameudambua yeye hapo ili muweze kumpigia kura. Mimi sijui chochote bana. Bana, thanks for your time. Anasema IAA Students Award 2022 unyama ni kama wote, sawa eh? Na mimi unyama ndo naushuhudia hapa nikiwa na my brother. Atajitambulisha anaitwa nani, alafu anasoma course gani, lakini pia yuko nominated kwenye categories ngapi au ipi. Inakuwaje?
Shwari, ni aje?
Uko poa kabisa mzee wangu.
Niko fresh sana.
Unaitwa nani, unasoma course gani?
Naitwa Norbert Ponce, yani kwa majina ambayo ni official, lakini Salingo pia ni jina langu ambalo ndo linajulikana sana. Hilo ni jina la michezo ya kimchezo.
Okay. Unasoma course gani na upo nominated kwenye kipengele gani?
Mimi niko IT, nasoma kozi ya IT na niko nominated kwenye tuzo kama tano.
Dang, tuzo tano. Hebu ngoja kwanza nivute pumzi. Jamaa yupo kwenye tuzo tano. Hebu tuanze moja baada ya moja.
Okay, tuzo ya kwanza ni Best Student Project.
Okay.
Ya pili ni Best Entrepreneur.
Okay.
Ya tatu ni Best Sportman. Ya nne ni Best Comedian. Ya tano ni Best Social Media Influencer. Yeah.
Da, mwanangu tano zote. Sawa, mimi nakupa moja uue ndege wote.
Sawa, tunaendelea pale tulipoishia. Okay, sawa. Upo kwenye tuzo tano. Nyingi sana. Sidhani kama kuna mwanafunzi ambaye yuko nominated kwenye tuzo zote kwenye category zote tano hizo. Wewe kwa nini umekuwa kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mtu mmoja? Kuna siri gani hapa au kuna nafasi ya upendeleo ambayo umepewa?
Hapana, kitu cha kwanza ni
Na niliambiwa kwamba hairuhusiwi kuchukua fomu zaidi ya category moja, ni kweli?
Hapana. Walitoa room ya kwamba kama una uwezo wa kushiriki tuzo zote unashiriki. Na kilichonifanya mimi nichukue hizo zote na nitamani nichukue zaidi ni ile kujielewa na kujitambua kwamba okay, niko chuo lakini kuna maisha baada ya chuo. Lakini kama sitaweza kujiandaa vizuri wakati niko chuo, hata maisha huko nje sitaweza kufanya nini? Kuyamudu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho cha kwanza kilini drive mimi kubeba kuwa nominated kwenye hizo tuzo zote.
Sawa, watu wanakupataje Instagram? Lakini pia wakitaka kuvote pia wanatumia mfumo gani? Mpaka wanafika katika hatua ya kuvote wanakupataje?
Okay, Instagram nina page mbili. Page ya kwanza ninanihusu mimi na maisha yangu. Yeah, mimi kama mimi, yeah. Lakini page ya pili inahusiana na mambo ya projects ambazo ninazifanya mimi. Yaani nimeiweka sasa kibiashara zaidi. Kwa hiyo kule siweki mambo ambayo ni personal. Yaani mambo personal nayaweka huko kwenye page ya kawaida. Lakini mambo yanahusiana na projects, biashara na kila kitu, training, knowledge, yote nimeweka kule.
Inaitwaje sasa hiyo account?
Page ya ambayo inahusiana na mimi naitumia kwa jina la Norbert Ponsian, lakini ya biashara naitumia kwa jina la Noltan Limited. Noltan underscore Limited.
Underscore Sawa, bwana, huyu jamaa nadhani ndo amevunja rekodi. Kwanza yuko nominated kwenye categories tano. Nimempa nafasi ya upendeleo, amekula dakika nyingi sana yani. Sawa. Mimi nimemaliza naye hapa. Nilikuwa napiga stories na nominees wa IAA Students Awards 2022, naitwa Domi Stone Air, man of the match. Na mtu ambaye amesimama nyuma ya kamera anaitwa Nyao. Mtu mbaya sana. Wewe bro ndo wa mwisho umetufungia dimba ile interview, si ndio? So mimi nataka nikupe nafasi ya kujitamba hapa kuambia wana IAA kwamba yo, nipigeni mimi kura, mwacheni mtu mwingine ambaye yupo kwenye category ya kwangu.
Kitu cha kwanza wanatakiwa wafahamu kwamba kuna maisha baada ya IAA. Kwa hiyo okay. Iko hivi. Watu wengi sana wana project zao, nimejaribu kupitia pitia nominees, lakini utofauti wa project yangu ni kwamba project yangu inahusiana na mambo ya kilimo. Nilijaribu watu wanaweza kwa nini kilimo? Cha kwanza natakiwa wafahamu kwamba watu ni lazima wale, mtu aliye jela, maskini, tajiri ni lazima ale. Kwa hiyo mimi niliamua kuinvest kwenye project ya design hiyo kwa sababu kwa njia yoyote ni lazima nitatengeneza pesa. Kwa hiyo wana IAA, kitu cha kwanza nawashukuru kwanza kwa kufikiria kwamba mimi ninafaa kuwa kwenye hizi tuzo, na kitu cha pili kwa support, na kitu cha tatu ni kwamba apart from kunipigia kula, watembelee pia ile page, kuna mambo mengi sana wanaweza wakajifunza, na huenda pia ikawa inspire wao pia kufikiria ama kupata wazo zuri ambalo linaweza likaendana na hii karne ya 21. Karibuni sana kwenye page yangu na nashukuru pia Modoo kwa hii nafasi.
Naam, jana bwana, ukiangalia Simba mpira ambao aliweza kucheza, tunasema biliani Ulaya liliweza kuliwa. Bwana, ukimwangalia jana kiungo Clatous Chota Chama ameweza kuonesha makali yake ndani ya Dar City. Bwana, tumeshazoea viwanja vya huku mikoani huwa vinaanzia 70, lakini uwanja ambao ni wa taifa una 100, viwango vya FIFA kabisa. Bwana, Clatous Chota Chama jana alikuwa akifunguka sana na umeona dhahiri akitoa assist mbili, moja ya Meddie Kagere ameweza kufunga goli, tumeshuhudia kabisa.